Dr. Fred Okengo Matiang'i, wakati vijana walitoka kwenda kwa maandamano June 2024, walikuambia ya kwamba ukuje ili uweze kusimama kama rais wa nchi yetu ya Kenya so that you can fix this country. Ukakuja, akakukaribisha, but from there hatujaona any progress. Then from nowhere tunaona ya kwamba Aisha Jumwa ambaye alikuwa kwa kambi ya William Samoei Ruto aliingia kwa Linda Mwananchi. Kuna possibility ya kwamba Linda Mwananchi imemkataa, amekuja katika Jubilee Party. And then these are the guys walifanya vijana wakatoka kwenda kwa maandamano sababu ya lifestyle, sababu hakuna kitu walikuwa wanasaidia katika nchi yetu ya Kenya. Mambo ya Aisha Jumwa inajulikana. Then how comes unamkaribisha kwa kambi yako ya Jubilee Party? These are the kind of the people tulikataa wakati tulienda kwa demonstration. Tukasema hatutaki watu ambao wako na questionable characters like Aisha Jumwa. Sasa ako katika Jubilee Party. Vijana wengi walikufa juu ya kina Aisha Jumwa. William Ruto akareshuffle hiyo cabinet, akumrudisha. Then amerudi sasa ako katika Jubilee Party. Huo ndio tunaita umalaya wa kisiasa ambaye hatutaki kuona katika Jubilee Party. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anasema government ya William Ruto iko ngangari, imesimama. Alikuwa anasema, alikuwa anasifu William Ruto. But saa hii amekuja kusema ya kwamba Ruto ni mbaya. Ruto alianza kuwa mbaya lini? Wakati yeye ndiye alisimama kutoka Coast, akatetea William Ruto, akapata kura, akapatiwa CS, akakuja akapatiwa sijui parastatal ingine hapo, akatoka hapo. Amefanya under the leadership of William Ruto. Ni convince ya kwamba huyu Aisha Jumwa si mole ametumwa na William Ruto akuje kwa camp ya Jubilee Party aweze kupelekea bosi wake information yenye mtakuwa mna discuss. Mr. President, Dr. Fred Okengo Matiang'i, people with questionable characters hatutaki katika Jubilee Party. Sisi tunataka kufanya kazi na kila mtu. Ndio maana vijana walikuita wakasema toka hapo World Bank ukuje so that you can fix this country. Vijana wapate kazi, vijana wapate justice. But saa hii unakaribisha watu kama akina Aisha Jumwa. Either kuna mtu, kuna advisors wana mislead Jubilee Party, ama William Ruto ameweza kupenetrate, ameingia katika Jubilee Party. I mean, ameleta moles, ameplant katika Jubilee Party. Now they are in control na wajaribu kumislead His Excellency Daktari Fred Okengo Matiang'i. Jambo ni moja, kama unataka vijana wa kusupport 2027, wacha kuleta kila mtu katika kambi yako. Leta watu ambao wako na credible results. Angalia kambi ya kina Edwin Sifuna. Angalia watu kama Faith Odhiambo. Wakati vijana walienda kwa maandamano wakauawa, William Ruto alijaribu kuleta Faith Odhiambo. Vijana walimwambia hapana, hatutaki uingie kwa kambi ya William Ruto. Aliresign akaingia kwa Linda Mwananchi. Hao ndio partners wetu na mnataka mfanye kazi na wao. But kutuletea reject ambao tulikataa 2024, hatunataka hata kama ni kusupport, ya hatutakubali kama vijana. Sababu huyo mtu mmoja ndiye alifanya tuende kwa maandamano na wengine hao ndio walifanya tukaenda kwa maandamano. Sasa unataka kuturudishia zile memories zimeanza kukuja za 2024 June. Tuanze kukumbuka vile vijana wetu walikufa juu ya watu. Hatutakubali hiyo. Mheshimiwa His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i, fanya hiyo jambo. Akina na Morara Kebaso, fikishia His Excellency hiyo ripoti, mwambie ya kwamba tumekataa kama vijana kutetea reject ambao walifanya vijana wenzetu wakauawa.